Naam, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako sio jingine bali gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba maagizo 15 ya moto kwa halmashauri. Huko ni kule Mtwara ambapo serikali kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu inatarajia kupokea taarifa huru katika utekelezaji wa maagizo 15 yaliyotolewa kwa halmashauri zote nchini juu ya utunzaji wa mazingira. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4, maagizo 15 moto kwa halmashauri. Hapo katika habari picha ni Kassim Majaliwa akimkabidhi mwenge kiongozi wa Mwenge. Hapa nasema kwamba siri ya wazazi kulala chumba na watoto, hiyo ni kuna hatua makini na mambo haya, tutategemea kuona vitu vya ajabu vya siku za usoni, na ikibidi hata kukosa mbegu za vijana wa kiume, mwisho wake utakuwa mbaya. Hiyo ni siri ya wazazi kulala chumbani na watoto wao. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 18 na wa 19. Hiyo ni wakati vitendo vya ukatili wa kingono, udhalilishaji na uvunjifu wa maadili kwa watoto vikizidi kushika kasi nchini, wazazi wamebainika kuwa sehemu ya tatizo hilo. Okay, naam, hilo gazeti lako la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari leo hii Tanzania, Jumapili hii ya leo, kurasa zake za mbele tukilinyumbua katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba CCM yaguswa ripoti za CAG na TAKUKURU, yaagiza serikali kuwabana wabadhirifu mali za umma, yaipongeza kuratibu vyema ziara ya Kamala Harris. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Huko nako Kassim Majaliwa, mwenge ufichue ubadhirifu, asema serikali inasubiri taarifa, maagizo 15 utunzaji mazingira. Okay, na habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Yanga Sports Club versus Mazembe na anafungwa kwao. Okay, au ni Yanga wasema Mazembe anafungwa kwao. Okay, huko nako Singida Big Stars versus Mbeya City hapatoshi FA. Na Simba nao yasema Raja Casablanca imeionesha njia. Okay, hao ni wana Simba wasema Yanga Casablanca wameionyesha njia. Nipashe mwanga wa jamii siku ya Jumapili ya leo katika kurasa zake za mbele, nasema kwamba askari polisi mbaroni kwa mauaji dereva bodaboda. Taarifa pia utapata kurasa wa pili kwenye gazeti la Korani Nipashe. Nipashe bado yanatupasha nini katika kurasa yako za mbele hapa yaliyomo yamo, utapata taarifa kuhusu Othman ataka mfumo Ramadhani kuweka elimu katika kutenda mema. Kunako rais awaangukia walimu mapambano ya ushoga. Huyo ni katibu tawala mkoa wa Singida Dr. Fatuma Mganga amewataka walimu kusaidia kupambana na tatizo la mapenzi ya kijinsia. Okay, na kunako wasiojulikana wavamia msikiti, wapola vitu na kuua mlinzi. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tukiza kurasa zake za nyuma kwenye upande wa michezo na burudani inasema kwamba Barcelona baba Messi wakutana. Okay, na kuna Simba Sports Club yajivunia kiwango kule Morocco. Nayo Dar es Salaam Yanga African yasema Mazembe hesabu uwanjani. Hivyo Nabi asisitiza anataka kuongoza kundi lao na kuweka rekodi. Okay, na inapendeza. Mzalendo ndo kazi yako nao hapa mezani na katika kurasa zake za mbele na tujuza kwamba Papa Francis yaruhusiwa kuanza maandalizi ya Pasaka. Okay, naam, inapendeza. Kuna kwa CCM yataka waliotajwa ripoti ya CAG wawajibishwe, ni wale waliokiuka sheria na kusababisha ubadhirifu wa mali na rasilimali, yapendekeza hatua thabiti zichukuliwe. Hivyo yaielekeza serikali kuwafuatilia watu wote wanaotumia dhamana za uongozi vibaya na kushindwa kuweka maslahi ya nchi mbele. Okay, naam, inapendeza. Huku nako fidia ziara ya makamu rais Marekani Na maagizo 14 ya Waziri Mkuu uhifadhi mazingira nchini aliyoyatoa wakati wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Mtwara siku hiyo ya jana. Ni yapi imekuwaje taifa nayo kiundani zaidi taifa kurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Mzalendo. Mzalendo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari picha hiyo ni saa 10 Yanga itacheza na TP Mazembe nchini DRC Congo. Hivyo Dar es Salaam Yanga African ya saka leo rekodi kwa TP Mazembe. Okay, nam Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo nalo hii leo Jumapili Aprili tarehe 2 mwaka 2023. Katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mwenyekiti CCM Tarime ampongeza Rais Samia kwa uteuzi wa mgogoro hifadhi ya taifa ya Serengeti. Okay. Hapa anasema CCM yapongeza ujio wa Harris Kamara. Mjema asema ziara hiyo imeongeza uimara wa ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani. Hivyo aongeza kuwa kwa sasa milango ya fursa imefunguka na kwenda kuleta maendeleo, ustawi kwa pande zote mbili. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako sekta ya uchukuzi hakuna kulala, ni ujenzi wa bandari ya Tanga wafika 98%. Mwakibete awaagiza TRC na TPA kukamilisha miundombinu ya reli. Hii ni kusaidia katika utoaji na upatikanaji wa shehena katika meli. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Ni sekta ya uchukuzi hakuna kurara. Wa Machinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, amesema kwamba Simba yakamilisha makundi na kipigo cha 3-1 kule Morocco. Hiyo ni Simba Sports Club yakamilisha makundi na kipigo cha 3-1 kule nchini Morocco. Naye Waziri Dr. Pindi awakabidhi bendera Fountain Gates kwenda Afrika ya Kusini. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 14. Na Dar es Salaam Yanga African kukamilisha ratiba shirikisho na TP Mazembe hii leo. Okay, nao Man City yaitandika Liverpool 4-1 kule Etihad. Okay. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenye kurasa za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni show ya heshima. Okay, katika mechi ijayo hiyo ni leo Jumapili ni TP Mazembe versus Dar es Salaam Yanga African. Hao mastaa wajazwa upepo, vigogo wa koreza moto. Okay, naam, katika EPL leo Jumapili Newcastle versus Manchester United ambayo game itapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya St James Park. Okay, naam, Simba nao wanasemaje? Simba hii ina kitu. Aha, huyo ni Baleke aitiburia Raja apiga bao la kideoni. Sasa ni Ihefu na Yanga, Mbrazili afunguka. Okay, naam. Na Stamina na Mawasama ni kama mwana FA na Jide. Okay, inapendeza. Sunday News ndio gazeti hapa mezani na kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba CCM government should act. Okay, system government should act. Hapa sema analysis AGOA extension across. Okay, na Sunday News kurasa zake nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunajuza kwamba Yanga target TP Mazembe scraps. Okay, Simba still buoyant disappear rose to the Rajas. Huku the ministers Grace Fountains guards Kafus scorers towards. Okay, na The Citizen on Sunday kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba what you could hear with the Papa A West handling to the business experts say that Tanzania is missing out of opportunity with the poor electronics waste management as the conservancies rise police concerts and the limited guidance on biologist protections. The full story you can get on page 2. Okay, hiyo ni Sunday News katika kurasa zake za mbele. Okay, hayo ndio magazeti mtasikia siku ya Jumapili ikiwa tarehe 2 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusoma vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma hapa hapa Bila kusahau katika online backstage on camera yuko Patrick Lumumba Zee ambaye anaweza kukamilisha kabisa vipindi vyako mubashara kabisa na kuweza kujuzeni nyinyi kile kinachoendelea katika kurasa za mbele za nyuma za magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Kazi yetu inaweza kujuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa nchi wa Tanzania. Niwatakieni siku njema na good Sundays. Asanteni sana.